Vipi 5 Gear? Leo niko sehemu fulani tofauti kabisa. Umezoea kuniona nikiwa katika mazingira ya mjini Dar es Salaam, huku na kule, mashughuli kibao, lakini leo nimesafiri moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha kwa ajili ya kuweza kuwaletea kitu bora kabisa. Sisi 5 Gear tuna imani kila mkoa kuna watu ambao wanapenda baadhi ya magari ama kuna vipaji ambavyo vipo, lakini sisi show yetu ni ya watu ambao wanapenda zaidi magari na wale ambao wanapenda zaidi kufahamu kuhusiana na magari. Arusha nimekutana na binti mmoja mrembo sana ambaye yeye ni moja kati ya watu wanaitwa petrolhead, yani ni mtu ambaye anapenda sana magari na pia anayajua magari. Siongei sana, namkaribisha binti kutoka Arusha, anafahamika kwa jina la Neema ama unaweza kumuita Miss Subaru. Mama, karibu katika show yetu ya 5 Gear ya magari. Leo tumekuja kukuleta wewe, yaani hapa kazi yetu sisi kutafuta watu wote ambao wanapenda magari na wanajua kuhusiana na magari.
Okay.
Nimesikia sifa zako nikiwa Dar, nikaona sio mbaya nikija kushare experience na watu wa Arusha pia ikiwemo wewe mmoja wapo. Watu wengi hawakufahamu. Unaweza kuwaelezea labda Subaru, kwa nini Subaru na umeanza lini kutumia Subaru au race kwa ujumla umeanza nazo lini? Wapige story watu waweze kufahamu.
Kwanza nashukuru kabisa kwa ujio wenu.
Yeah.
Nimefurahi mno na mi napenda sana Subaru na nimeanza kuendesha Subaru kama miaka 4 5 iliyopita, na napenda ya magari kwa sababu yako very stable, yani very comfortable. Doesn't matter unaenda speed gani, still inakubali barabara yani.
Nimesikia uliwahi kushiriki hizi racing. Wewe unakuwa katika race unakuwa unaendesha ama unakuwa navigator yule anayesoma ramani?
Hapana, katika racing mimi huwa naendesha mwenyewe. Yeah.
Kabisa. Race gani ulishawahi kushiriki?
Drag racing sana sana.
Aha.
Yeah.
Ilifanyika wapi?
Ilifanyika huku kwa Arusha, huko juu juu huko.
Kapigwa chini au ulishinda? Au alikuonea huruma kwa sababu mtoto wa kike?
Hamna cha mtoto wa kike. Mimi ndio niliowapiga chini.
Na mlikopo wasichana wengi au wewe peke yako?
Ah, mimi msichana peke yangu.
Na ulikuwa na ilikuwa na ramani, msoma ramani pia alikuwepo au ni mtu mmoja mmoja?
Ah, ukitaka unakaa na mtu pembeni au kama hutaki pia unaweza ukaendesha mwenyewe. Lakini nzuri zaidi unatakiwa uendeshe mwenyewe ili uzito usiwe mkubwa.
Na ni mara ya kwanza kushiriki, na gari gani ulishiriki nayo katika mashindano?
Mara ya kwanza nilishiriki na Forester. Nilikuwa na Forester ya blue. Alafu nikawa tena na Subaru nyingine inaitwa Subaru GCA. And then hii hapa.
Kwa hiyo hizo katika mashindano unaendaga nazo hizo?
Ah, hizo tayari nishazitoa, sasa hivi niko na hii hapa.
Hii lakini huwezi kushindana nayo, maana bumper zenyewe zilivyokaa, gari ilivyoremba, mshikaji wangu.
Kama tunaingia kwenye lami hamna shida. Inakubali barabara vizuri sana.
Na changamoto gani unakutana nazo labda ukienda katika mashindano, watu wanakuwa wanakujua kabla au ulivyoenda siku ya kwanza waambia mimi nataka kushindana kwanza, si walikuwa wanacheka ukiona binti yenyewe mrembo nini hapo anataka aanze mambo ya racing nini?
Hamna, watu wanakuwa wananifahamu kabla, kwa hata nikienda unajua tayari okay, Neema huyu hapa anakuja. Inaweza ikawa balaa, inaweza isiwe balaa, inategemea.
Lakini mara nyingi unawapoteza. So wewe kwanza umeanza kujifunza gari ukiwa na umri gani? Alafu na ilikuwaje mpaka ukaamua mambo ya racing, yani kukimbiza gari mara nini mashindano? Unajua kwanza kwa watoto wa kike si jambo la kawaida, lakini wewe ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia katika hii field ya racing?
Mi nilianza kujifunza gari mwaka 2007. Baada ya hapo nikawa tunaendesha gari kawaida kawaida, yani gari ambazo sio za spidi actually, kama yeah, gari ambazo sio za spidi. Kwa hivyo hivyo nikawa nikapata ile passion baada ya kuona watu wakawa wanani
Inspire unakuwa
yes, wanani inspire, wana Neema, kuna hivi na hivi, if you like speed, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo kuanzia hapo nilianza mambo ya racing mwaka elfu mbili na kama 2013.
Yeah. Ndio naanza kuwa na gari za speed speed.
Yaani ulianza kuwa na gari ya kawaida ukawa unakimbiza ama ulivyopata gari ya speed ndio wewe ukawa mtu wa speed pia?
Nilipopata gari ya speed ndo nikawa mtu wa speed.
Kwanza mimi nafahamu watu wengi wanazo Subaru. Hii ni Subaru aina gani kwanza?
Hii ni Subaru WRX STI.
STI.
Yeah.
Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Emmanuel Shio naye anayo kama hii, lakini mi imani yangu kwa sababu nimepanda ndani, imani yangu hii itakuwa ina vitu extra kidogo. Au unasemaje?
Ni kweli.
Umefunga nini na nini ambacho kiko tofauti na Subaru nyingine?
Kwanza gari nilifanyia tuning. Gari.
Kufanya tuning watu hawajui, watu wanatazama, watu wanatazama show, wengine hawajui zaidi kuhusiana na magari. Wengine wanajua ndio, lakini wengine tuning hawajui. Elezea kufanya tuning ni nini?
Kufanya tuning ni kuongezea gari nguvu zaidi. Na yeah.
Na nini tena kingine umefanya katika engine?
Kuna vitu ambavyo nimeongeza kwa engine. Kwanza ukishafanya hiyo tuning tayari gari inakuwa Powerful, yeah.
powerful, eh?
So kuna zile extras ambazo ukitaka kuziongeza ndo unaziongeza kwa gari.
Ngoja hapo hapo, ngoja nifungue engine. Tayari. Ai, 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 ai. Ehe. Kwa mimi ninavyojua katika Subaru nilizozoea hii haipo. Hii inaitwaje? Eh? Hii hapa hii. Hii sijaiona katika Subaru ambazo mimi nimetengeneza, hii sijaikutana nayo. Inaitwaje?
Hii inaitwa dump valve.
Mama. Kazi yake nini?
Actually sasa ni kusaidia engine ku
Ingiza hewa zaidi ama?
Yes, lakini sana sana ni kwa ajili tu ya kelele kelele hizi. Maana inapiga kelele pss, kama mkisikia sana naendesha.
Unajua kuna kitu ambacho nimependa katika gari yako. Yaani gari kweli ya binti. Yaani kaja kuweka pinki hadi kwenye engine. Sasa pinki kwenye engine nani anaona? Au mwenyewe mapenzi yako?
Mapenzi yangu mwenyewe kwamba gari
Unaambia fundi bwana, hapa niwekee pinki au pinki. Mfuniko wa radiator wa pink.
Pink, pink, pink. Even ndani hata dashboard yenyewe ni ya pink, yeah.
Nimeona. Alafu ile siti ikoaje ile siti? Mbona iko yani siti tofauti unaoendesha wewe?
Ile siti nilibadilisha nikaweka zile racing seat Recaro.
Inasaidia katika tight,
Unakuwa more stable, yeah. Na pia ni unakaa comfortable.
Kitu gani kingine kimeongezwa huko?
Hii hapa. Hii ni air intake.
Air cleaner. Air intake ya nje.
Yes, yeah. Inasaidia kuvuta hewa vizuri kuingia kwa engine.
Hii imepigwa rangi ama?
Hapana, hii imetoka hivyo hivyo.
Imekuja hivi?
Subaru zote ambazo ni STI zinakuja na kwa tayari iko na rangi. Yeah.
No, sio mchezo. Kwanza decoration hii sio mchezo. Okay, hichi kiskrini nilikuwa naulizia kazi yake nini? Maanake tukiwa naendesha naona kinakuwa kinasoma.
Hii ni kwa ajili ya boost.
Kuweza kujua boosting yake.
Yes. Tuingie habari ya boost, wale ma petrolheads wenzangu wananielewa.
Sisi sio wote petrol. Nataka waelewe ambao sio petrolheads.
Hii ni boost na kuonyesha gari yako ina nguvu gani, how powerful is your car. So it depends, kuna 1.1 bar, kuna 1.5 mpaka 2 bars. Ukienda 2 bars is more powerful. Lakini iko to like 1 bar au 0.5 bar, that's hiyo ni normal.
Kumbusha nani? Ken Block, si ndio? Nadhani ndio role model wenu huyo, lakini wewe unajua, lakini bila shaka leo 5 Gear watu wamekuona, unaweza ukawadondokewa na deal ya Fast Furious 8 labda, au sio?